Kwanza Fredy mimi ni mdogo wangu katika maana katika sanaa Fredy ni mdogo wangu kwa sababu mimi leo bila kakaangu Singo Mtambalike ambaye muda mchache uliotoka hapa alitoka kuongea, labda ningekuwa mkulima au ningekuwa sehemu nyingine yoyote, lakini Singo ndo mtu ambaye amenifanya nimekuwa mwigizaji, sababu kipindi cha nyuma nilikuwa namwangalia kwenye TV Singo anaigiza, nikajikuta navutiwa naye, nikasema kwa nini sio mwigizaji? Kwa hiyo Singo ni mtu ambaye mimi nimevutiwa naye, na katika kipindi chote nafanya kazi na Fredy nikagundua kumbe Fredy pia Singo ni baba yake kwenye sanaa. Kwa hiyo mimi na Fredy hata kazi yetu tulikuwa nafanya kama familia moja. Nakumbuka wakati tunafanya Slay Queen, wakati Slay Queen imepamba moto, kuna muda Fredy alikuwa anaaga, anasema bwana bro, inabidi mimi kesho nikashuti Tandi, mara nakuja tena inabidi nikashuti Singomaza kwa JB. Siku moja nikakaa naye chini, tulikuwa sehemu hivi tumekaa, nikamwambia Fredy, hivi wale jamaa wanakulipa bei gani? Kwa sababu niligundua kwamba kipindi ambacho Fredy hayuko set kazi inakuwa ngumu sana. Sasa mimi kama director naweza nikaa pembeni nimerelax, yeye anaongea na wasanii, anahakikisha kila mtu anajua role yake. Mimi nikiingia ni tough, natoa maelekezo, si ni lakini nikajikuta nalazimika kuongea na wasanii, kuelekeza script nini, kwa hiyo nikawa ni shida kubwa sana. Fredy akaniambia bwana, haiwezekani. Nikamwambia wewe niambie bei gani? Tukakubaliana, nikampa ile hela. Tukaendelea kushoot. Sasa siku moja asubuhi wakati tuko ofisini pale Sinza tunataka twende seti, nikashangaa watu wanaingia kwa fujo sana. Kakaangu JB na Ray Kigosi. Nikauliza jamani kuna nini? Tuna kikao na wewe cha nini? Akasema kwani wewe Fredy kakwambiaje? Nikamwambia kaniambiaje? Kuhusu nini? Kuhusu mkataba wako wa hii season mpya. Nikamwambia mimi nishamalizana naye. Akasema si Fredy katuambia acheze kwako tena, kashamalizana na wewe. Kumbe yeye na yale maneno nilimwambia Fredy kwamba hawa jamaa nikupe bei gani usicheze kwao. Kumbe JB naye kwa wakati wake alimwambia Fredy na akampa hela. Na Kigosi kwa wakati wake naye alimwambia Fredy kwa nini usiache kwa Mtitu na kwa JB huko kote. Kwa hiyo tukajigundua wote tulilipa hela kwa mdogo wetu Fredy ili kila mmoja abaki naye. Kwa hiyo ulikuwa mzozo kidogo, kikao kilikuwa kizito cha muda mrefu sana. Kwa hiyo tulifikia maazimio, tukaongea muda mrefu. Akaambia Fredy, wewe unachagua wapi? Akasema mimi bwana, unachagua wapi? Maana wale mnajua kwa si vijana tupia nyuma, ukifika sehemu ukimfumania mtu cheni, msichana anaulizwa kati ya huyu na huyu unamchagua nani? Sasa tulikuwa katika hiyo position. Kwa hiyo tulipofikia swala hilo nikamwambia Fredy, wewe chagua. Tukakaa wakati mgumu sana, lakini JB alitumia busara akasema kwa sababu mimi kwenye series yangu Fredy anaweza akatoka kwa sababu ya role yake. Kwenye series ya Kigosi Fredy anaweza akatoka. Kwenye series ya Slay Queen Fredy ndio nguzo kuu ya yeye series, kwa hiyo Fredy hawezi kutoka. Akamwambia Kigosi, naomba tumwambie Mtitu aturudishie hela zetu, mwache acheze Slay Queen. Hayo ilikuwa maamuzi ya JB. Hiyo inaonyesha kwamba Fredy ni mtu ambaye ukikaa naye ufanye naye kazi utatamani asifanye kazi na mtu mwingine kwa sababu ya kile ambacho ana deliver set. Kwa hiyo kwanza Fredy alikuwa anapenda sana kuigiza. Katika watu ambao wanapenda kuigiza nafikiri Fredy ni nambari 1. Lakini pia hata kipindi tunashoot Rebecca, alikuwa Rebecca katika series ya JB pia alikuwa yeye anafanya kazi kama director msaidizi. Singo ndo director, nikampigia Singo, bwana Fredy namuhitaji, lakini naogopa kumwambia wewe ndo upo huko. Sasa yeye Singo alimwambia Fredy, bwana Mtitu anakuhitaji. Mimi nimekaa nyumbani kwangu nashangaa bwana mdogo kafikaje, niko kumbili pale nakula ugali, ashangaa kaingia. Bro, nataka tuongee. Tuongee nini? Nasikia bwana kuna series mimi niko tayari kucheza. Yule Rich kanambia mimi Rich akamwambia mpigie Rich, kaambia mimi hao natakiwa niambie Rich, akasema mimi mpigie. Kumbe alikuwa shaongea na Rich na Rich akanipigia. Kwa hiyo ni mtu unamuona kwa kitu anachokitaka yeye yuko tayari hata kufanya extra mile ili atimize malengo yake. Kwa kweli tumepoteza moja ya icon kubwa sana kama JB alivyosema, huyu mtu aliandaliwa. Tulikuwa naamini kama binadamu tuna mapungufu ya hapa na pale, lakini tulikuwa naamini baada ya muda mchache kwanza angeweza kuwa, mimi Fredy nilikuwa namuona kama director mkubwa zaidi kuliko kwenye kuigiza, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kudirect vizuri sana kuliko ni kwenye kuigiza. Kwa hiyo tuseme tu tumepoteza mtu ambaye ni bahati mbaya tu kwamba kipindi ambacho anaondoka Fredy ni kipindi ambacho tasnia ndio inaelekea kwenye mwanga. Nafasi nyingi sana mnaona sasa hivi zinafunguka, kuna series kwenye mitandao wapi wapi, nafasi nyingi sana. Ndio bahati mbaya maamuzi haya ambayo sisi kama binadamu hatuna jinsi ya kufanya, ni kukubaliana tu na matakwa ya Mwenyezi Mungu ambaye ameamua kumchukua mja wake. Asanteni sana.
Asante.